Vikiendelea kuwa donda sugu humu nchini. Wakazi wa eneo la Soweto, kaunti ya Nairobi, pamoja na familia ya Maureen Chengenda wameitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya mwanamume mmoja ambaye anadaiwa kumchoma Maureen na kusababisha kifo chake. Kwa sasa wameomba wasamaria wema kuwasaidia kulipa bili ya hospitali katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambayo imekuwa kikwazo kwao ili kupata mwili wake Maureen. Mwanahabari wetu Lydia Gachomo na taarifa hiyo.
Hofu na ghadhabu zinaonekana kutanda mahala hapa. Hii ni nyumba aliyotendewa unyama Maureen Chengenda na aliyekuwa bwanake na rafiki wa karibu Joshua Merere tarehe 3 Januari mwaka huu. Kulingana na Stanley Chavanji aliyeshuhudia mkasa huo, ni kuwa Maureen alidhulumiwa mara si moja bila kuchukua hatua yoyote.
Tulisikia nduru, kwenda kuangalia kwa dirisha tukaona moto imewaka nyumba. Nikakimbia nikaona moto imejaa nyumba mzima. Nikashindwa hata vile naweza ingia huko. Nilichukua maji tu nikamwagilia vitu zile zinakuwa zinaungua na nikatoa huyu msichana nje. Bibi yangu akakuja kutoka kanisa, kajaribu kumfanyia first aid, akamwekea unga chapati. Na huyu bwana kutoka kwa nyumba nikang'ang'ana na yeye nimshike, akanishinda na nguvu, hata akanidunga na kisu hapa.
Wakazi wa eneo la Soweto wakiwa wamewasilisha malalamiko yao kwa idara ya ujasusi DCI, wameitaka serikali haswa idara hiyo ya ujasusi kumkamata na kumfungulia mashtaka Joshua Merere.
Mwenye alifanya hivyo kuua bibi yake na mafuta ya taa kuchoma, kwa sababu huyu mama amechomeka kila mahali. Juu ni kama alimwagia mafuta mwili mzima. Tungionelea kwamba huyu jamaa atafutwe na serikali ifanye bidii ili achukuliwe sheria ya kiserikali. Mtu kama huyu hata sio mtu wa kukaa na watu, anatakiwa aozee jela.
Kwa uchungu mwingi, ndugu ya mwenda zake Brian Dingili anatueleza masaibu yaliyomkumba huku asijue la kufanya na watoto watatu walioachwa nyuma na dadake.
Tumekataa huwezi tolewa mpaka ile siku tutalipa bill ya hospitali tukilie, pia tukilie hiyo ya mochari ndio tuweze kuchukua mwili, na bado tuweze kuchukua hiyo mwili kwa sababu tuna mahitaji mengine kama transport na chakula ili vile atafika nyumbani. Sasa watoto wako kwa kazini yangu huko ndo wanaishi na bado hawajaingia shuleni kwa sababu baada ya hii kisa tumekuwa na harakati za hapa na pale, na sasa tulikuwa tunadhani mpaka ile siku tutailaza roho yake mahali pema ndio tutafikiria vile watoto tunaweza wasaidia. Na uchungu moyoni kupoteza dadangu, na mimi naomba tu msaada ili sistangu afikishwe kule nyumbani na azikwe.
Masaibu haya yakizidi kuikumba familia hii na wakazi walio na huzuni, ni nani ataingilia kati ili marehemu Maureen apate haki na msaada wa kutoa mwili wake mochari ili apate kuzikwa kwa njia ya heshima? Ni matumaini ya Brian Dingili pamoja na wakazi wa eneo la Soweto kuwa wasamaria wema watajitokeza na kuwasaidia kupata mwili wa Maureen Changenda kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Kenyatta, huku wakitaka idara ya ujasusi kuharakisha kesi ya mauaji hayo. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Soweto, jina langu ni Lydia Gachomo.
Asante sana Lydia.